Ladies and gentlemen, tuko hapa tunapiga story na mmoja wa washikaji kutokea Green City, anaitwa Pengo. Pengo, ni aje mzee wangu?
Ah, fresh kabisa.
Kama kawa?
Ashwali.
Issue ni aje?
Ishara.
Hivi tumehamia mjini sasa hivi eh?
Ya, kwa sasa hivi tumehamia hapa mjini.
Umekuja kazi gani hiyo?
Ah, hapa tuna kazi moja tu. Yaani kazi ya kwanza ambayo ni kazi kubwa iliyonileta hapa ni kazi ya kumtafuta madam.
Madam gani?
Yaani Madam Rita.
Kwa nini? Ndugu yako?
Ah, aliniambia kabisa nimtafute, aliniahidi nimletee pete. Anataka kunioa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa kilichonileta kwa hapa mjini.
Alikuahidi umletee pete, nataka kuoa. Lini hiyo?
Ah, alikuwa amekuja Mbeya. Kulikuwa kuna mashindano ya BSS, nilikuwa nimeenda pale na bango kwamba nataka kuolewa. Yeye kasema nimpelekee pete.
Okay.
Kwa hiyo sasa nimemletea pete yake, ndo namtafuta hivi, na maana niko mjini namtafutia, nimekuja na pete, namtafuta nimpe pete ili anioe. Kwa yeah.
Madam Rita. We, Madam Rita ni mtu mkubwa sana ujue.
Ni sawa mtu mkubwa sasa, si aliridhika yeye mwenyewe na mimi. Alikuwa ashalizika na mimi, yuko tayari. Na ndio maana akaniambia niletee hiyo pete.
Are you sure?
Yeah, sure.
Wewe uliingia kwenye mashindano au uliingia kumtafuta Madam Rita kipindi cha Madam Rita kaja Mbeya?
Niliingia kwenye mashindano pia, niliingia kutangaza kitu ambacho nilikuwa nakitaka, lakini nikawa nimeshakipata tayari.
Okay.
Ndio maana nimetoka mkoa na hivi nimeingia hapa mjini, ndio namtafuta huyo.
Una siku ngapi tangia uingie hapa?
Hapa nina siku mbili sasa hivi.
Kwa hapa ndio umeanza harakati za kumtafuta Madam Rita.
Yeah.
Hiyo pete iko wapi?
Pete.
Kumbe unao mfukoni eh?
Na
Hii pete ya kawaida au ya naniliu ya zile pete za ndoa kabisa?
hii za ndoa kabisa.
Okay. Bwana, pete hiyo ndugu zanguni. Anaitwa Pengo, anamtafuta Madam Rita kwa ajili ya kumvisha pete. Yeye alikuahidi kwamba uje na pete.
Yeah, aliniambia nije na pete. Ndipo nimtafute tuoane, maana alitaka nimvalishe. Siku ile akaniambia nivalishe pete, nikamwambia maana siku nilichomjibu mimi nikamwambia ng'ombe ziko nyumbani, maana nikajua atasema labda mali. Hasa akasema wewe niletee pete, ukija na pete nitafute. Kwa hiyo pete ndo nimekuja nayo Dar es Salaam hii hapa, kwa ndo naanza kumtafuta hivi.
Madam Rita.
Yeah.
Watu wa Mbeya mbona wanaikuwa na tabia hizo kutafuta watu wa kuoa? Au imekuwaje?
Ah, tumetofautiana, unajua kila mtu ana kitu chake. Mbona watu wengi tu ambao wameolewa ni watu kibao sana. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza sana. Hasa mimi akinioa Madam Rita ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana. Hata nyumbani huko Mbeya, hata ndugu zangu wa Mbeya watafurahi sana pia.
Ah, walikuwa wamepata pa kufikia.
Kwa kufikia kutakuwa ni uhakika, maana mimi najua kabisa Madam Rita ni uhakika maisha yana.
Sasa kwa nini usifanye kazi mpaka ukimbie kuolewa na Madam Rita?
Kazi tunafanya ile isipokuwa kwamba ni jambo tu ambalo nimelihitaji mimi na nalitaka sana mimi. Kwa kazi nazifanya sana. Kwa hata yeye mwenyewe atanipatia kazi pengine, akinipa na kazi yeye itakuwa nzuri zaidi. Kwa sababu atakuwa amenioa hapo, akinipatia na kazi inakuwa ni jambo la heri.
Bwana. Hivi uone kama kuna kautofauti hivi, mtoto wa kiume anasema nataka kuolewa.
Mimi naona tofauti hamna. Kwa sababu unaweza ukaoa mwanaume, unaweza ukaoa ndani, afu mwanamke akawa anafanya kazi, afu wewe mwanaume ufanye kazi. Bado tunarudi pale pale kwamba umeolewa, kwa sababu kila kitu unakuwa una save, unaseviwa. Yaani anakuwa na save mwanamke, wewe uangalie. Ukiangalia hata kama ni watoto ndani ya nyumba, unakuta mwanamke ndo anahangaikia sana kuhusiana na watoto, lakini wewe mshua ambaye ni baba unakuwa uko busy sana mambo yako. Umeona? Kwa hiyo na wewe
Lakini kwa nje inaonekana kabisa mwanaume ndio kaoa.
kwa nje anakuwa mwanaume kaoa, lakini kwa ndani mwanamke ndo amemuoa mwanaume.
Nyumba si kwa mwanaume pale?
Sasa inafuatana pia. Kuna nyumba ya mwanaume na ya mwanamke, na wanakaa mwanaume na mwanamke vile vile.
Wazazi wanajua hichi kitu lakini kwamba Pengo anataka kuolewa na Madam Rita.
Hili ni jambo ambalo limeshatembea tayari na limetembea sana, watu wengi wamelisikia, lipo. After short naweza kusema mpaka sasa hivi ninapokuambia Madam Rita nimemtengenezea mpaka nyimbo yake.
Okay.
Nimemtengenezea nyimbo yake na yenyewe inaitwa hivi nataka kuolewa, na nyimbo inaitwa nataka kuolewa hivi hivi. Kwa hiyo nadhani nikikutana naye nadhani na hiyo nyimbo nitaiachia vizuri kabisa, ataiona pamoja na video yake nimeifanya kwa sababu nataka niolewe na yeye mwenyewe, na hiyo idea niliifanya kwa sababu yeye mwenyewe nataka niolewe na Madam Rita. Yeah.
Kwa hiyo kwenye video pale atakuwepo yeye.
Kwenye video nitafuta tu watu wengine, nikatumia tu gharama zangu zingine, nikatumia watu wengine, siku hayupo yeye after shot kwa sababu sijamvisha bado pete. Ila nikimvisha pete pengine mambo mengine yataendelea.
Lakini sibidi upate process mshenga nini? Au yeye ndio bidi atafute mshenga?
Yeye alivyoniambia nilete pete na maana kutaka mshenga. Ila angeniambia nije na mshenga pia ningekuja naye, haina shida. Ningetafuta tu mshenga ningekuja naye moja kwa moja.
Bwana, pazito hapo.
Ni maamuzi ya mtu mwenyewe.
Okay. Mbona kama kipengele kizito mimi nakiona hicho?
Hapana kipengele chochote ndugu yangu.
Kweli.
Hapana, hamna kipengele chochote. Ila ni mtu tu.
Kwa unajua mambo yatenda vyedi kabisa.
Na hakika 100% mambo yataenda vizuri na yatakuwa vizuri zaidi. Labda kama nimefika hapa namtafuta nikatae, ila ninachoomba sana Madam Rita nipokee Kama alivyosema anataka kunioa, anioe kweli yani. Asinikatae. Sio nafika hapa mjini naanza kumtafuta tena anasema simjui huyo mtu, katoka wapi? Mimi ndo nimetoka Mbeya hivyo nimekuja hapa mjini namtaka yeye.
Okay.
Namtaka Madam Rita mwenyewe.
Na mlikutana Mbeya.
Na tulikutana Mbeya.
Bwana. Yes, ina mambo makubwa sana. Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Unataka kuolewa na Madam Rita. Familia yako imebless.
Unajua familia ukitaka kuoa wewe ndo unaenda kuambia wazazi nataka kuoa.
Sasa unataka kuolewa.
Sasa mimi nataka kuolewa. Ina maana yeye Madam Rita anaweza akawaambia ndugu zake kwamba kuna kijana ambaye nataka nimuoe kutoka Mbeya huko, mchapakazi, kijana hodari, ndo mimi hapa. Kwa hivyo ila mimi nyumbani tu atashangaa tu mtu tayari ashaolewa.
Oho.
Hiyo tu.
Mzee, sasa wewe unalelewa, unapenda kulelewa?
After short nasema ndalelewa kwa kupitia yeye, ndalelewa sana. Kwa kupitia Madam Rita ndalelewa kwa sababu yeye ana uhakika wa makazi, ana uhakika wa kila kitu yani. Na yeye ni mtu mzima, ina maana akinioa mimi hapa kwa sababu anaweza akanicontrol, itakuwa vizuri zaidi.
Bwana wewe.
Yes.
Ama kama kipengele hapo.
Kipengele hakuna. Hakuna kipengele yani. Kipengele alete yeye labda.
Kuna kaujasiri fulani ambako unako, ambako maybe kana kusaidia. Nini siri ya kwamba mpaka una vitu kama hivyo?
Ni mtu binafsi tu. Yaani mtu binafsi tu yani.
Kwa nini umemchagua kwanza Madam Rita?
Kwa sababu yani nimemchagua kwa sababu yeye mwenyewe ndo kasema niletee hicho kitu. Kwa sababu yeye kasema uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Kweli? Kweli niko tayari. Okay, niletee pete. Nikamwambia ng'ombe nani mali ng'ombe ziko nyumbani. Akaniambia wewe leta pete. Ukileta pete nitafute. Ndio maana nimesema nimekuja na pete. Namtafuta Madam Rita mwenyewe. Kwa hiyo kuhusiana na ujasiri ni jambo la kawaida kwa mwanaume yote.
Ni wa Mitego mwanao yule.
Yule ni mshikaji ndio. Mwana wa Mbeya hivyo.
Alikupost siku moja naona kwenye Insta story pale.
Yeah.
Sasa kwa Madam Rita atakuwa anakufahamu yule.
Ananifahamu kwa sababu tushaongea ana kwa ana mpaka anasema hayo maneno, maana tuliongea ana kwa ana, ina maana haileti shida.
Nay wa Mitego kwa Madam Rita si atakuwa anakufahamu?
Sasa siwezi nikasema yeye ndo anipeleke, inatakiwa mimi nihangaike mimi kama mimi ili aone kabisa nimefika kwake. Siwezi kumwambia ni hiyo mitego kwamba nipeleke kwa Madam Rita inakuwa ni uongo, ila mimi kama mimi inabidi nitembee na nijipeleke mpaka nione kwamba kweli mtu ana nia. Ana nia kweli anataka nimuoe basi hivyo.
Ulimcheki lakini ulivyofika hapa Nay wa Mitego kwamba nipo mjini mzee.
Tangu nimefika hapa sijamcheki.
Okay.
Sijamcheki, ila jambo nani lengo langu kubwa sana nataka aanze kuona naye aone tu kwamba huyu jamaa yuko hapa mjini ndo ashaanza kufanya mambo yake hivi.
Jamani. Yeah. Ni nation pale. Mlikutana wapi kwanza Nay wa Mitego mara ya kwanza?
Ni Mbeya.
Mbeya.
Mbeya. Mbeya kwa Gachi kule.
Alikuwepo kule.
Ashakuja kuja sana kule.
Kumbe ni kitambo. Maana Gachi yupo mjini sasa hivi. Na kama Mbeya kwa Gachi basi ni muda mrefu.
Ni muda sana, ni muda. Pana urefu sana.
Baki unayo yule.
Nani ni Mtego? Namba yake ninayo pia.
Okay.
Yeah.
Bana noma sana. Kwa hiyo tumekuja mjini kufanya mziki, hatufanyi tena. Tumekuja kuolewa.
Hapa yani lengo kubwa kwamba akishanioa sawa. Ndio maana nimesema nimemwimbia na nyimbo hii ya nyimbo nataka kuolewa ambayo ina video na kila kitu. Ina maana akinioa ile ngoma naiachia. Alafu pia nitaachia na ngoma zingine, nyimbo zingine, na kuna video zingine pia nitaziachia zote. Ni nyingi sana. Ina maana muziki sitoacha, ina maana nitafanya zaidi. Ina maana mimi kupitia yeye Madam Rita akishanioa nikianza kuishi naye, ina maana mwisho wa siku nitaendelea kufanya sanaa, pengine nitafanya sanaa sana. Yeye nitafanya sanaa sana. Ina maana mambo mengine tutasaidiana, sio kwamba kwa sababu akinioa kila kitu akifanya yeye, hapana. Na mimi kupitia muziki wangu pia tutasaidiana mimi na yeye. Maisha pia yataenda.
That's good. Mimi nataka nifahamu pia kitu kingine. We ni king sana pale Mbeya kwenye mziki wako.
Sana. Sana. Yaani sana.
Sasa Mbeya kweli umekosa wanawake kweli mpaka uje muoe Madam Rita?
Sasa wanawake wa Mbeya ni wa Mbeya, afu yule Madam Rita si yuko mjini, ni mwanamke wa mjini yani. Yaani mimi napenya hapa sijakaa naye vizuri sana kwamba nijue labda ni kabila gani. Sawa, kwa hiyo siwezi nikafuatilia sana kwa wanawake wa Mbeya wa nyumbani ambao nawafahamu vizuri sana. Kwa hiyo nataka mwanamke wa mjini ambaye ndio huyo Madam Rita, kwa sababu yuko tofauti na wanawake wengine na maana.
Yeah.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una mchumba?
Mchumba. Mchumba yupo.
Sasa mbona mpata Madam Rita?
Mchumba yupo, ndio huyo Madam Rita mwenyewe. Na maana ndo mchumba sasa. Na ndio maana namfuata.
Sasa usi bado ndo unatafuta au?
Simtafuti kwa sababu tulishaongea sasa ndo mchumba, kumbe unataka mchumba, mchumba wangu ndio huyo Madam Rita ambaye ndo nakuja sasa kumcheki. Na maana nilishaongea naye, ila sasa hizi tunaanza kumtafuta sasa mpaka nimpate. Yeah.
Pazito sana hapo. Mimi nataka nifahamu pia Wewe unafanya kuigiza na kuimba, so kipi ni first priority kwako kwenye hizi kazi mbili, kuigiza au kuimba?
Kwa saizi nimeshikilia section moja ambayo ni naimba sana. Ila pia naigiza. Ila kitu kikubwa ambacho nakifanya sana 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 ni kuimba kwa sasa hivi. Ila pia kwenye kuigiza nimeigiza kazi nyingi nyingi, nadhani bado hazijatoka ni nyingi. Ila sasa hivi nimejiweka sana kwenye nyimbo kwa sababu kidogo nilikuwa napata kidogo mkono uingie kinywani yani.
Au gari 200, 300 nini mzuka, au sio?
Yeah. Yes.
Mimi nataka nifahamu ugumu wa kufanya kazi pale Mbeya City ukitofautisha na hapa town. Ugumu gani huo?
Kwa mimi binafsi naona ugumu, kwa mimi sio ni ugumu kwa sababu nina uwezo wa kurekodi, nina uwezo wa kufanya kila kitu, naweza kushuti, kila kitu naweza nikafanya. Labda tuseme ugumu wa pale Mbeya, tuseme sisi kazi zetu sana sana zinaishia tu Mbeya. Ndio ugumu wetu mkubwa sana kwamba kazi zetu tunazifanya zinaishia Green City pale pale, haziingii sehemu nyingine, hazifiki sehemu yoyote pale. Kwa hiyo ina maana hata kama ni nyimbo tunaimba labda hata zile mixing za Dar es Salaam na kule ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio hilo jambo ambalo naona gumu labda kwa hapo kwamba ngoma zetu zinaishia sana Mbeya. Kama hivi nasema mimi hapa labda ni king sana Mbeya, watu wengi wananifahamu, wananitambua. Tamasha kama Pengo MC, tamasha lolote likitokea lazima nikafanye.
Pengo.
Ila sasa kwa hapa Dar es Salaam nani ananifahamu? Iza juzi juzi tu ndo kusema labda kuna kwenye ma TV ndo ameniona na penyewe sio kwamba ile kwamba mtu inabidi amfuatilie sana Pengo anafanya nini.
Ile madam anajua unafanya nini.
Madam anajua anaimba pia naye. Nadhani atakuwa ameingia hata kwenye peji zangu naye atakuwa anaelewa hiyo. Kwa sababu baada ya kuona nimemfuatilia pale na nimemueleza, lazima atakuwa ameingia na amenitafuta pia. Atakuwa ameona ila tu kwamba ameminya kwamba
Sema mjini pagumu anasema eh?
kwa mimi hapa mimi naona tu fresh yani. Yaani sioni ugumu wowote, nitapambana. Kikubwa nikimpata tu Madam Rita najua mjini nitatembea tu kama nyanya.
Mjini pagumu, mjini sio pagumu bana, anaitwa Pengo. Pengo, una kitu gani cha kuongea cha mwisho ambacho unacho?
Kitu kingine ambacho nataka kuongea kikubwa zaidi, cha kwanza kabisa yani kitu kikubwa cha ni nashukuru sana kwanza kukutana na wewe. Ni jambo la heri sana. Ila kitu kikubwa ambacho nakiomba sana hapa mjini ambacho nakitaka na support kubwa ambayo naitaka. Cha kwanza ni kukutana na Madam Rita mwenyewe.
Yeah.
Alafu cha pili nataka tu Watanzania wote wanipokee. Kwa sababu nikiachia hiyo nyimbo ambayo ndo itakuwa official kwa sababu ya Madam Rita ambayo nataka inaitwa Nataka Kuolewa, ina video itaachiwa soon tu nikikutana na Madam Rita mwenyewe.
Oh yeah.
Naomba tu waifuatilie hivyo yani.
YouTube channel yako inaitwaje?
Pengo MC.
Okay. Madam Rita nakujua jina la nani?
Pengo MC.
Oh yeah.
Yeah.
Kaskazini bana, shemeji yenu huyu hapa. Of course, maisha ndo na muziki, muziki na maisha. Kaskazini na kusini zikaa pamoja kali. Sijui lakini Kenya mwezi kabisa. Anaitwa Pengo MC.